Bwana Elia Msika hapa, karibu tena kwenye Gospel Updates. Leo nakwenda kuletea kitu kimoja muhimu sana ambacho labda ulikuwa ukijui. Kama umeshapita pita kwenye mitandao huko, utaona kuna nyimbo ambayo mtumishi wa Mungu ZazaMokhethi kutokea kule nchini South Africa, wenyewe wanapita SA. Kuna nyimbo moja ya Kiswahili ambayo anasikia akiimba, ambayo inaitwa Mimi ni Nani Bwana. Sasa nataka nikuletee vitu vichache ambavyo yamkini ulikuwa hujui. Unaweza kujiuliza Zaza amejulia wapi Kiswahili bwana? E bwana, hii nyimbo mtu ambaye alimtafsiria mtumishi wa Mungu ZazaMokhethi kuja kwenye lugha ya Kiswahili, huyu ni mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Jacob Mvena. All the way kutokea pale CCC Upanga. Huyu ndo amefanya kazi moja kubwa sana ya kuitafsiri ile nyimbo na kuileta katika lugha ya Kiswahili. Na Zaza ameappreciate sana mchango wa Jacob Mvena. Na kama umeshapita kule Instagram kwenye ile account ya ZazaMokhethi mwenyewe, ameappreciate sana, amemappreciate sana Mr. Jacob kwa ajili ya kuitafsiri nyimbo. Ameandika, "My East African family, I kept my promise. Here the song in Swahili, my son Jacob from Tanzania helped me with translation." Alafu akaweka kimoji cha love. Alafu akaandika album available now. Yani watu wangu wa Afrika Mashariki, nimeifanya ile ahadi ambayo niliwaahidi. Akaandika kwamba wimbo huu umetafsiriwa na Jacob kutoka Tanzania. Na utaona Jacob Mvena amekuja pale chini ametag watu wengi sana ku appreciate nini amefanya mtumishi wa Mungu ZazaMokhethi. Nikasema hili jambo utakuwa hujui, pengine ulikuwa unajiuliza ni nani ametafsiri hii nyimbo ya ZazaMokhethi kutoka kule South Africa. Bwana, hili jamaa linaitwa Jacob Mvena, unaweza ukalifollow pale Instagram. Jacob we, shout to you brother.